Sana. Mimi ni mwenyeji, nilikuwepo hapa mwaka jana ilikuwa mwezi wa 8 wa 6 hivi. Wa 6 Tulikuja na makamu Heche hapa tukafanya mkutano. Kwa leo tumetimiza mwaka, nimerudi tena. Kwa wale wageni, naitwa Boniface Jacob, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani yenye mikoa miwili, Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wenyewe. Nimekuja kanda ya kati baada ya kupokea mwaliko wa Mheshimiwa Lema, kaniambia huku kuna kazi ya ziada, huku tuje tuongeze dozi. Na CCM wanalalamika Chadema tunatembea wengi wengi. Na mimi ni wajibu tu, ukienda hospitali ukiona unapewa dawa ya antibacteria ile, antibiotics, ujue wewe bakteria wako UTI yako sio kubwa sana. Na ukiona unapewa madawa mengi mengi ya antibiotics na azuma juu, unajua UTI yako kubwa sana. Sasa kwa UTI ya CCM lazima tuje wengi tushambulie ndo wapone. Sasa wasilalamike tunapotumia dozi kubwa, ni kutokana na mgonjwa tunapomwangalia. Huyu CCM aliyefanya vile Oktoba 29 sio wa kumwacha Lema peke yake, tunamuongezea na dozi nyingine, si ndio? Kwa hiyo watulie, dozi ingie. Sasa leo tumekuja Ruaha baada ya mwaka mmoja, lakini nimesikia sikia pale chini pole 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 pole. Sisi Dar es Salaam vijana wengi walifariki. Vipi nyie Ruaha? Kuna mtu yote alipoteza ndugu jamaa na rafiki tarehe 29 Oktoba? Hebu nyosha mkono juu tuone. Kama ulipoteza ndugu jamaa na rafiki, nyosha mkono tuone. Wengi sana, si ndio? Na mikono ninayoona hapa maana yake ni sawa na ile idadi aliyotuambia mzee Chande, si ndio? Najua swali la pili ni nani hapa Ruaha alionana na mzee Chande kuja kuhojiwa mambo ya Oktoba 29? Hakuja wa Ruaha, si ndio? Wangapi wanasema hawajaiona tume ya mzee Chande? Nyosha mkono juu. Nyinyi watu wa usalama mliopo hapa, mikono hiyo muihesabu, muambie mabosi zenu kwamba ule mzee kawapiga, ni mjanja wa mjini. Kaishia zake Ifakara, kakaa zake loja, anafungua konyagi huku anajaza takwimu. Kweli si kweli? Maana si wamesema amezunguka nchi nzima. Sasa nawauliza nyie, Ruaha alikuja hajaja? Kizee kipigaji kile kimepika takwimu kimewapelekea. Lakini jambo la pili, mimi nawapa pole watu wote waliopoteza ndugu jamaa na marafiki. Na sisi Dar es Salaam tumepoteza watu wengi zaidi, tupeni pole. Lakini chama chetu kwenye hilo la mauaji tuna msimamo ulionyooka. Tunataka uwajibikaji kwa kila aliyeua raia wa Kitanzania. Yaani bila hilo hatuna cha maliziano, hakuna stori, hakuna kukaa mezani. Tunataka uwajibikaji kwa yoyote aliyeua Oktoba 29. Kwa sababu nyie watu wa huku wazoefu, ukiwa kwenye game, kwenye hifadhi, maaskari wanasema simba aliyekula nyama ya binadamu wanamtafuta wanamuua, si ndio? Na ukiwauliza wanasema kwa sababu akionja nyama ya binadamu ataendelea kutafuta binadamu wengine, kwa hiyo ni bora wamuue, si ndio? Sasa sisi wa Tanzania tutakuwa ni wajinga kiasi gani kama kuna mtu askari alishika bunduki akakoki akamuua mtu na mtu huyo yuko mtaani anadunda? Tutakuwa Watanzania ni wajinga kiasi gani? Ili Watanzania tuwe na imani, msimamo wetu ni yoyote aliyeua awajibishwe, ashitakiwe, afungwe, awe gerezani baada ya kuwa serikalini anapokea posho na mshahara. Kweli si kweli? Wangapi? Na kwenye hilo kwa kweli hatuyumbi, tunawasikiliza nyie, na nyinyi ndio umma wa Tanzania. Lakini la pili ni la kwamba tunampigania mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye Lissu leo ni mwaka mmoja na miezi miwili yupo gerezani. Ukiuliza kosa gani, hata wao hawajui, kwa sababu Angekuwa ana makosa ya jinai, wao serikali wasingeogopa kwenda mahakamani. Lissu amekosa dhamana, yupo gerezani. Wakitaka hata mchana au usiku wanaweza kumchukua kumpeleka mahakamani. Lakini hao jamaa walipeleka mashahidi pale mahakamani. Kitu Lissu alichokifanya, ushawahi kuona shahidi anaomba mpaka awe na kiboksi aingie nacho, yaani ndani ya mahakama uwe na kijumba usionekane. Kwa sababu kwanza kuna mshtakiwa, alafu mshtakiwa mwenyewe ni Tundu Lissu. Alafu sio tu Tundu Lissu, ni mbobevu wa sheria. Watu walikuwa wanakuja pale wanapewa majibu ya kupika, ushahidi wa uongo. Walikuwa wakimwona Lissu wanatetemeka, wanasema tunaomba kijumba tulindwe tusionane naye. Na serikali yetu ikawatengenezea kijumba mashahidi, wanajificha ndani ya kibanda. Yaani mko mahakamani, shahidi yuko ndani ya mumuoni. Lakini niseme nisiseme, kwani mtu akiwa kwenye kibanda akichafua hali ya hewa sisi mahakamani hatusikii? Na mtu akiwa kwenye kibanda akiloa jasho alipiti chini, ndo hali ilikuwa inawakuta. Sasa CCM wamefanya mchezo mmoja wa kitoto. Sisi zamani tulivyokuwa watoto, Mheshimiwa Lema, tulikuwa tunacheza mpira. Ikitokea timu yenu ya Kidodi inacheza na timu ya Ruaha, alafu dakika 85 Ruaha mmepigwa 2-0, na mnapoangalia jamaa ndo kama Ufaransa jana, wanaweza kuongeza sio kupunguza. Sasa tulivyokuwa watoto, kuna mchezo ulikuwa unaitwa kubutua. Mmoja mpira ukija anaupiga kwenye shamba la miwa, mkienda mnautafuta mpaka giza linaingia, mechi ile haina mshindi kwa sababu haijaisha. Na CCM wameukumbuka mchezo wa kubutua wa kitoto. Yaani walivyoona kesi inaenda mwishoni, mashahidi hawajajipanga, vitu wanavyomshtaki Lissu ni vya uongo, havina ushahidi. Walichofanya wamebutua kesi isiendelee, eti wameenda mahakama ya rufaa. Tangu mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa sita, miezi 4 wanaogopa kurudi mahakamani. Tukapiga mikutano, wakasema watampeleka mahakamani mwezi wa sita tarehe 11. Tunajiandaa kwenda mahakamani, tunaambiwa mahakama imesema mwezi ujao mpaka mwezi wa saba tarehe 3. Lakini Watanzania nawakumbusha, Lissu sio kibaka. Lissu hajaiba mke wa mtu. Lissu sio jambazi. Lissu sio fisadi. Kosa la Lissu ni kutaka mimi na wewe tuwe na maisha bora ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu Lissu anapopigania katiba mpya, anapopigania usawa na utawala wa kisheria, mnufaika ni wewe masikini. Na huenda katiba anayopigania Lissu anaweza asifaidi yeye, wakaja kufaidi wajukuu zako na wajukuu zangu mimi. Kwa mfano niwaambieni, wakati wa Kikwete na sasa hivi wote ma CCM, Kikwete na sasa hivi wote ni tawala za CCM, si ndio? Lakini nawauliza swali, ni wakati gani angalau mpinzani akigombea mnajua anaweza akashinda na akawa mbunge kati ya sasa hivi na Kikwete? Ni wakati wa Kikwete, si ndio? Lakini wakati huo wewe mwenye bodaboda, mtoto wako akisema anataka kuwa mwenyekiti wa kijiji, kuwa diwani, kuwa mbunge, ilikuwa inawezekana? Haiwezekani? Wewe mama ntilie au muuza pombe za kienyeji, mtoto wako akitaka kuwa kiongozi, ilikuwa inawezekana? Haiwezekani? Lakini kinachopingwa na Lissu, mfumo uliopo sasa hivi, wewe mwananchi huna haki ya kumchagua kiongozi na haki yako wewe kuchagua haisikilizwi. Ndio maana leo hii mnasema mbunge hata nyinyi hamjamchagua. Kweli si kweli? Na nchi hii kwa mara ya kwanza kuna maajabu, kuna chakula, sufuria hakuna. Yaani kuna mbunge alafu uchaguzi haukuwepo, si ndio? Au mimi nawauliza Ruaha, nisije nikaongea umbea wangu. Nani alishiriki uchaguzi wa Oktoba 29 akamchagua mbunge, diwani na rais? Ruaha, nyosha mkono tukupongeze. Mimi nina 10,000 hapa. Na nani kupongeza kwa kufanya jambo la kidemokrasia?
Na Ruaha nawauliza swali la pili, ni nani ndani ya Ruaha hii akushiriki kabisa kujishughulisha na uchaguzi Oktoba 29 mwaka jana? Kwa mtu yoyote, nyosha mkono juu. Sasa shusha uwanja mzima mwenyeosha. Tujiulize, diwani kapatikanaje? Mbunge kapatikanaje? Au alichaguliwa na mazombi? Lakini nyinyi binadamu hamjachagua, si ndio? Lakini faida kubwa kuliko yote, na kila sehemu nikienda nawapa watu mfano. Peoples, tulia kidogo. Mimi mnaponiona kipindi hiko iko cha Kikwete, ambacho Kikwete ni CCM, na sio kwamba palikuwa na katiba nzuri sana, na si kwamba CCM walikuwa wastaarabu, walikuwa wanaiba na kila uchaguzi wanaiba, kweli si kweli? Ila angalau CCM ya zamani ilikuwa inaiba kwa akili, ya sasa hivi inaiba kwa mabavu. Yaani baada ya kusubiri giza wanaiba saa 6 mchana. Baada ya kuingiza vidole mfukoni wanatumia bunduki kwamba toa, usipotoa tunakukaba. Ndio tofauti ya CCM ya Kikwete na sasa hivi, si ndio? Lakini hiyo ya Kikwete, mimi najitolea mfano. Mimi nimekuwa diwani miaka 10 Ubungo, ile kata inaitwa Ubungo, Ubungo palipokuwa na stendi ya mabasi Ubungo, mimi nimekuwa diwani miaka 10. Na mimi nimekuwa meya wa Kinondoni, ile Masaki, Oysterbay, Mbezi Beach, Mwenge ile, mimi nimekuwa meya wa Kinondoni. Yaani meya wa bahari ile, magorofa magorofa kule wanakokaa viongozi Kinondoni. Mimi ndo nilikuwa bosi wa ile, meya wa Chadema. Na walipogawanya wilaya wakaweka halmashauri ya kwanza ya Ubungo, mimi nikawa meya wa kwanza wa Ubungo mimi. Lakini mimi mama yangu ni mama masikini kabisa, muuza chibuku. Na wauliza nyewe Ruaha, hiyo ndio demokrasia tunayopigania. Ukipata faida ya katiba mpya, utawala wa kisheria, uchaguzi huru, tume huru, masikini anaweza kuwa kiongozi kwa akili yake, sio kwa jina la baba yake na pesa zake. Na ndio maana mimi mama yangu masikini muuza chibuku, mama wa Kinyakyusa, ana baba yake anaitwa Tubuke, wanamuita mama Tubuke, mtoto wake meya wa Kinondoni. Alafu hatukuwa na hela. Udiwani wangu wa kwanza nimeupata nikiwa mwanafunzi, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwezi wa 7, mwezi wa 10, 2010 nimeingia kugombea udiwani, nimeshinda udiwani. Yaani sina kitanda, sina friji, sina TV. Yaani mimi nimetoka chuo tu ninachojua kwamba huu ni ujinga, huu sio ujinga. Nikifanya hivi wananchi nawasaidia, huu wanaonewa. Ila tu kuongea jukwaani, watu wa Ubungo wakanichagua kijana mdogo kuwa diwani wa Ubungo. Hiyo kata ya Ubungo hiyo sio ya Mazuzu. Moja ya mtaa wangu ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yaani mimi napigiwa kura na maprofesa, madaktari, malecturer na wanafunzi wa masters, wanasayansi, wanahisabati, ndio wamenichagua mimi kuwa diwani wao. Mmeona faida ya katiba? Panapokuwa na katiba, sheria, utawala bora, wewe bodaboda, mtoto wako anaweza kuwa mbunge, waziri, mtu yoyote ndani ya nchi hii, kwa sababu wananchi watamchagua kwa kumsikiliza sera zake, uwezo wake kichwani, sio jina la baba yake wala jina au fedha za nyumbani kwao. Kweli si kweli? Na hili ndio Lissu analolipigania, limempeleka jela. Yaani mimi hapa niambieni, hawa washikaji zetu hawa, kwa sababu wako hapa nitawatolea mfano. Hawa askari wenzetu hawa washikaji, yaani na wenyewe wanawaza kwamba siku moja mtoto wake atakuwa mbunge kwa nchi hii. Yaani kwamba wewe afande, kuna afande mwenzio mtoto wake anagombea udiwani, unamwomba kura wampigie mwanao. Nchi hii wewe ni mwenzetu, kwa sababu diwani ni hadhi ya watu fulani ndani ya nchi, na wewe ni tabaka la kwetu. Kweli si kweli? Au kwamba wenzetu wamepata sana, wameula? Na ndio maana Lissu anapigania nchi iwe na katiba na utawala bora. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu kukumbushana, nchi hii anayepigania usawa huu, maslahi ya umma, haki za wananchi, anaenda jela, ila mtaani wezi wanadunda.
Kweli si kweli? Sasa hivi kuna mashindano hayatangazwi, nyinyi hamyajui, lakini kuna mashindano ya kuiba nchi hii. Ni wasanue au ni wakaushie? Nchi hii kila mwezi wa 4, Mheshimiwa Lema, CAG anatutangazia mshindi wa ufisadi wa nchi hii. 2021 CAG anatuambia TANESCO wameiba bilioni 300, alafu TTCL wanasema oya, TANESCO wanatupitaje? Mwakani tufunike. Kwa hiyo CAG mwakani anatangaza TTCL zimeibiwa bilioni 200. Wizara ya Uchukuzi inasema tunafunikwaje? Wizara ya Uchukuzi inaenda kujipanga, na wenyewe wanaenda kwenye reli ya SGR wanapiga, ununuzi wa meli wanapiga, wanasikilizia CAG aseme mshindi nani.
CAG anakuja mwezi wa 4 atutangazia mwaka huu uchukuzi wamefunika, imepotea bilioni 900 watu. Hao wazi hao tangu 2021 CAG anatuambia, na mwaka huu mnamjua mshindi nani? Kuna wizara bajeti yake hata bilioni 30 haina. Mwaka huu ndio imeibuka mshindi. Inaitwa Wizara ya Michezo na Habari. Mnajua kombe mlipataje? CAG anasema yaani wameingia mkataba ujenzi wa uwanja wa mpira Arusha, eti wakamzidishia mkandarasi bilioni 100, bahati mbaya. Hapo hao hata hawajajua. Wewe pata picha unavyozidisha buku la sukari, unavorudi kwa mangi pekupeku pale na mapovu yanakutoka. Sasa Wizara ya Michezo nchi hii mwaka huu CAG anasema wamefunika mbaya, wamezidisha bilioni 100 kwa mkandarasi wa ujenzi wa uwanja wa Arusha. Fanya mchezo nini? Na ninavyojua CCM kuna watu wameumia. Mwakani kuna wizara nzima iongoze. Na polisi mnatuangusha. Kwa nini wizara ya mambo ya ndani mwakani isiongoze? Kuna wizara ya mambo ya ndani mwakani na nifunikeni. Mnapitwa kila siku. Tunasikia tu wizara hii, wizara hii. Nunueni tu hata mabomu hewa potelea mbali. Amfungwi, amshtakiwi, mnaogopa nini? Hayo ni mashindano, sio mashindano? Mashindano sio mashindano? Hapa halmashauri ya Kilosa ukija hapa Kilombero, pitia ripoti ya CAG, mikopo hewa, fedha ambazo zimetolewa kwa vikundi hazijarejeshwa, ukutoa fedha kinyume na sheria, wanakusanya mapato hayapitii benki. Hapa tulipo na umasikini hii zinapotea zaidi ya bilioni 6. Hii wilaya ya Kilosa hii na umasikini wetu, CAG anasema zinapotea bilioni 6 sisi Kilosa na umasikini wetu. Peoples, mashindano sio mashindano. Sasa la mwisho, ili nimuite Lema na dakika 10 zangu za mwisho, na jambo nimelisikia sikia hapa niwaambie, mimi kazi yangu kusanua. Nasikia mnalalamikiwa miwa haiendi vizuri. Miwa haiendi vizuri. Mimi nina ushauri. Kwa sababu Boni Yai, ili jina la Boni Yai ni la ufugaji na kilimo. Mimi majina yangu Boniface Jacob, lakini Boni Yai ni jina kabisa la kiserikali. Ukienda TRA na BRELA utalikuta. Kazi yangu ni kilimo. Sasa nimekuja njiani nimeona miwa na mimi ndio niingie kwenye miwa. Nimesikiliza stori zenu hapa. Nataka niwasanue. Yaani nyinyi tani moja ya miwa mnalipwa 89,000, si ndio? Alafu mkipokea makato mnakata usafirishaji, ukataji na barabara. Tani moja mnakuja mnapokea 42,000 kutoka 89. Wao wanachukua 47,000 makato, si ndio? Tani moja ya miwa 40,000. Na naambiwa mkienda kule wanawaambia tunapima sucrose. Gari la tani 30 analipwa mkulima shilingi 200,000. Sasa nyinyi mnafanya nini wenye miwa humo? Kwani mmelogwa mjalogwa? Yaani wewe ni hivi, mimi nikisomba mchanga Dar es Salaam, tani 3 ya mchanga tunanunua shilingi 400,000. Mchanga wa bondeni, silimi, sina mbolea, siweki chochote. Nikiupakia tu kwenye kile kikenta, nikimpelekea mtu site 400,000. Wewe miwa tani 30 200,000. Nyinyi mmelogwa, ni ule mwenge usikuta unaorogaga. Oya, lwa vipi? Tumlete manyaunyau hapa. Yaani ni hivi, eka moja ya miwa inatoa tani 60. Kwa hiyo chukua tani 60 zidisha mara 40,000, 2,400,000 kwa eka moja. Mahindi sasa hivi Songea na Mtumbo, Katavi Kiteto, mahindi sasa hivi mavuno ya mahindi ndio bei chini ya mahindi, kilo shilingi 380 mpaka 400, na ni miezi 6 tu. Wewe unahangaika na miwa miezi 8, miezi 9.
Miaka miwili.
Kama sio kulogwa ni nini? Ruaha, mnanielewa? Lakini na ukichukua tani moja shilingi 40,000 gawanya kwa shilingi 1,000, nyinyi mnauza miwa kilo moja shilingi 4. Maana yake ni hivi, mchanga una thamani kuliko miwa, kokoto za gharama kuliko miwa, simenti ndo msiseme. Kwenye mazao toka, yani zao la chini nimelichukulia ni mahindi. Sijaenda mchele ambao kilo ni shilingi 2700 kule kwetu Kyela, nilikuwa wiki iliyopita. Na mtu analima miezi 6, unaandaa shamba mwezi wa 11, mwezi wa 12 na wa kwanza unapanda, wa sita unavuna, umemaliza, unakula miezi 6 ila yako. Kilo shilingi 2700. Nyinyi mnauzaje miwa shilingi 4? Tumerogwa tujarogwa Ruaha? Kwani miwa nani katulazimisha? Kuna sheria gani nasema usipolima miwa wewe unafungwa? Na wasanua jambo la pili. Hii mbegu ya miwa, nilikuwa na chat na wataalamu wa kilimo. Mbegu mnayotumia hapa ndio mbegu bora Afrika, B8484, ambayo sukrozi yake ni 13 hadi 14. Mua wa juu sukrozi yake ni 16 huko Brazili. Kwa Afrika B8484 ilikuwa ni mbegu maalumu imetolewa kule Malawi, na pale Malawi sehemu inaitwa Dwangwa, ile Dwangwa ndo D, wakaipa jina B8484, mbegu bora kwa sukari yake. Nyinyi mnakubali vipi? Mnaenda kiwandani, mtu anaambia sukari yake imeshuka hii, tunakupa shilingi 2. Yaani hiyo shilingi 4 ni sukari ikiwa kubwa. Ikishuka manake wewe unauza tani moja, kilo moja kwa shilingi 1 au 2. Kweli si kweli? Hatujarogwa sisi. Mtu anakuambia sukari imeshuka. Alafu wewe umeona wapi unaenda dukani kununua mchele unaenda na mzani wako? Yaani kiwanda cha Lundu cha Kilombero kinapima chenyewe miwa, kinapima sukari chenyewe, wewe kinakupa majibu tu. Tumerogwa sio bure. Tumerogwa hatujarogwa? Mimi ukiniambia kinaitwa kilimo cha miwa nitakataa. Hiki ni kilimo cha matope Kilombero. Yaani ni mchezo wa kuchezea matope miezi 9, alafu uje kuuza kilo shilingi 1. Mchanga ule ukanyaga. Gharama sio gharama. Ukitaka mchanga wa Kenta unanunua shilingi ngapi hapa Ruaha? 70,000, si ndio? Na 70,000 ni tani 3 au tani 2. Gawanya kilo 2000 kwa shilingi 70, maana yake una thamani kuliko huo mua. Alafu waongo hawa jamaa, nchi inahitaji sukari tani 560,000. Tanzania ina uwezo wa kuzalisha sukari tani 380,000. Mwaka jana hapa Kilombero mashamba zaidi ya tani 450,000 hamjavuna. Kweli si kweli? Sasa mimi mnahangaika na CCM nyinyi. CCM hawana mpango wa kutuondoa na umasikini. Ndio maana ukienda nchi hii inakotoka dhahabu ni masikini, inakotoka almasi ni masikini, inakotoka sijui tanzanite ni masikini. Sishangai na Kilombero panapotoka utamu kuambiwa tunapata shilingi 1. Peoples. Na hapo kinachofanywa nini watu wa Kilombero? Na wasanua la mwisho ni mchezo wa kifisadi huwa viwanda vya ndani.
Viharibu haribu mfumo wa ndani ili upate nafasi ya kuagiza sukari kutoka nje Brazili. Ndio maana nyinyi wenzenu wanasema tuna pungufu ya tani 180,000, si ndio? Lakini wanaosema hivyo wameacha shambani kwenu miwa tani 450,000. Kuna pungufu au kuna upigaji dili hapo? Viwanda visizalishe, upungufu utokee, sukari iagizwe, na kibali cha sukari kuagizwa hakitoki bure, ndugu zangu. Inatoka kule Brazili inakuja hapa. Sukari hapa unaitumia hapa Kilombero, usishangae kuambiwa made in Brazil. Kwa nini? Ni usaliti wa Watanzania wenzetu ambao wanaamini matumbo yao ni ya thamani kuliko tumbo lako. Sisi ni watu. Ni wewe unaweza ukalala nyumbani kwako ukasema una serikali inajali kuhusu maisha yako. Peoples, ni waage watu wa Ruaha kwa jambo moja. Nimeona polisi hapa wanarekodi, wanahangaika. Sasa kamera yenu hii na ushauri. Ngoja nikae mbele kabisa. Nyie za kila mkutano wa Chadema mnarekodi, mnapeleka wapi? Kwa nini polisi hizi kamera msifungue YouTube channel mkaita Polisi TV, alafu mikutano ya Chadema mkawa mnarusha live, watu wakiangalia mnaingiza hela, hampigi hela. Peoples. Alafu kabla ya mkutano polisi wanaweka tangazo, leo atakuwepo Boni Yai na Lema kwenye chaneli yao, watu hawaingii kuangalia. Hasa hawa wako kituoni, tunawalipa mishahara, ni wachunguzi wa forensic, wanatolewa kituoni, wanakuja kuturekodi, wanauza nje, hatujui. Yaani kuna siku tutadai hatimiliki ya hizi video. Usikute wanapeleka kwa wazungu kwamba hii mikutano inafadhiliwa na polisi. Lazima tuanze kufikiri kujanja ujanja. Kweli si kweli? Maana raha ya kurekodiwa ujue kinachorekodiwa kinaenda wapi, si ndio? Na kila mkutano wa CCM hatuoni polisi wakirekodi. Yaani wao wamesomea kurekodi Chadema tu. Kamera mpya, RAM GB kubwa, tumesomesha wataalamu wa IT wa polisi, alafu IT yenyewe mnaitumia vibaya kwa ajili ya mikutano ya Chadema. Sasa kwa kuwa vile vile mna rekodi, nisikilizeni jambo la pili na ushauri. Hiki Chadema ndio chama pekee kinatetea polisi. Na nyinyi mnajua utaratibu wa nchi hii. Polisi akiongea kuhusu maslahi yake, huo ni uasi wa kijeshi, utafungwa. Chama chenye leseni ya kuongea maslahi ya polisi ni Chadema. Si mnakumbuka tuliongea kuhusu Kikokotoo? Kwa sababu kipindi kile, hiyo ni miaka 5 iliyopita. Kipindi kile sajenti wa polisi akistaafu, hata hao ambao wanasema ingizo jipya wa zamani, ajira ya zamani, anapokea kiinua mgongo milioni 17 kwa mwezi, anapewa 228,000 kutoka 215,000 ya zamani. Sasa sisi ndo tumepiga kelele, na wakati huo tuko bungeni, ndo angalau kidogo. Sasa hivi naambiwa sio 17 sio 20 na pointi ngapi. Lakini kama Chadema tungekuwa bungeni na hiyo tungewapigania polisi. Hapana. Hawa watu wanafanya kazi ngumu, wanatulinda dhidi ya majambazi, wanakesha usiku, wanahatarisha maisha yao. Huwezi kumshikia kiinua mgongo chake, mpe kama zamani. Maana zamani polisi alikuwa akistaafu anapata milioni 42 kwa mwezi, 215,000. CCM wanasema wanatumia hela zao vibaya, wanawashikia. Akistaafu anapewa 17 alafu 228,000 kwa mwezi.
Polisi.
Peoples, CCM na uchungu na hela za polisi yapata wapi? Chadema ndio chama pekee tungekuwa bungeni tungesimama kidete, kikokotoo kitoke, ukistaafu pesa zako zote. Hapo vipi? Tunawapenda tuwapendi? Alafu mimi kwa kusema hivi sio dhambi, maana nataka polisi tukija kwenye uchaguzi waipigie kura Chadema. Polisi anaruhusiwa kupiga kura, haruhusiwi kuwa na chama. Kwa hiyo mkituletea askari wengi hivi tunafurahi, tunapata watu wa kuwashawishi waipende Chadema na kuipigia kura Chadema.